Wapendwa katika Kristo, wazo letu la juma katika maandalizi ya Noeli ni katika kitabu cha Mathayo sura 2 shairi la 8 hadi shairi lile la 12. Katika wazo hili la juma, ndugu yangu mpendwa katika Kristo, nataka uelewe kitu kimoja: kubali uongozi wa Mungu kwako. Kubali uongozi wa Mungu kwako. Unajua, kuzaliwa kwa Yesu kuliletea furaha kubwa, lakini uadui vile vile ulisimama. Ndio maana nataka nikuambie ya kwamba hata kama uadui unasimama kwa mwaka huu kwa ajili ya mafanikio yako na kwa ajili ya kila kitu, nikutangazie ya kwamba furaha Mungu ataitanguliza kwako. Ndio maana katika mashairi haya nilipenda nikuonyeshe faida ambayo inapatikana wakati mtu anakubali uongozi wa Mungu kwake. Faida ya kwanza ni kwa verse ya 8. Anakupa macho ya kujua Herode na hila zake. Wakati Yesu alizaliwa, kulisimamishwa uadui. Herode alisimama, munafiki mkubwa ambaye alisema inabidi nijue maneno ya yule mtoto aliyezaliwa. Alifikiri kama anaweza kumwabudu, lakini yeye alikuwa munafiki, alitamani amuue. Nataka nikuambie kitu kimoja, baki katika uongozi wa Mungu, atakupa macho ya kujua Waherode. Waherode ni wengi katika mafanikio yako. Waherode ni wengi katika unyumba wako, katika maendeleo yako, katika neema Mungu ambayo amekupatia. Waherode ni wengi wanafiki, lakini nataka nikuambie katika wiki hii ya maandalizi ya Noeli, Mungu atafanya kitu kwa ajili yako na atakupa neema, atakushindania. Waherode watashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, atakufikisha kwa malengo zako. Ona, Wamajusi, Mungu alitembea pamoja nao mpaka nyota mahali ambapo ilisimama, mahali ambapo mtoto amezaliwa. Inamaanisha ya kwamba kila chochote ambacho unalenga kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu atakufikisha kwa malengo yako. Ingawaje maadui wa Herode wanaozuka kwa ajili ya maendeleo yako, lakini Mungu atakufikisha kwa malengo, usiogope. Jambo lingine, utafurahi sana. Unajua, kuzaliwa kwa Yesu kunaleta furaha, kunaleta furaha. Wamajusi walipofika mahali ambapo wamezaliwa, walifurahi sana. Nataka nikutangazie furaha yako iliyopotea inarudia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu arudishe furaha yako ambayo imepotezwa na Waherode. Mungu airudishe katika wiki, katika maandalizi ya Noeli. Mungu arudishe furaha yako. Jambo la mwisho, atakupa maono kwa ajili ya adui zako. Mungu, maandiko matakatifu inaonyesha Roho wa Mungu aliongoza Wamajusi wasipite tena katika njia ile, mahali ambapo kunakuwa maadui. Mungu atatofautisha njia zako, atakuonesha mahali ambapo kunakuwa maadui, atakuonesha mahali ambapo utapita na mahali ambapo hauwezi kupita. Ndio maana nakutakia hii katika verse ya 12, atakupa maono kwa ajili ya adui zako, atajifunua kwako. Maherode ni wengi, maadui ni wengi, lakini Mungu ataendelea kukupatia maono kwa ajili yao na utawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuwezeshe na akubariki ili ukubali uongozi wa Mungu kwako katika maisha yako, katika maandalizi hii ya Noeli. Na kutakia Noeli njema, Noeli nzuri, na Mungu arudishe vyote vilivyopotea kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.